Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, leo hii tutaendelea na darasa yetu na nitazungumzia kuhusu sifa ya wasemao kweli. Dada zangu katika imani, wasemao kweli ni wale ambao kwamba wasema ukweli katika usemi wao na katika vitendo vyao na katika nia zao, kama baadhi ya wafasiri wa Quran walivyonukuu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na ametunasihi sana tuambatane na wasemao kweli. Anasema katika Quran Suratu Tauba aya ya 119, baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Dada zangu katika imani, kusema kweli ni alama ya imani, kama ambavyo kusema uongo ni alama ya unafiki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidq fa inna sidq yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhib yahdi ila alfujur wa inna alfujur yahdi ila annar wa la yazalu arrajul yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba inda Allahi sadiqan wala yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Rawahu Muslim. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shikamaneni na ukweli, kwani ukweli unapeleka katika wema na wema unapeleka peponi, na jitahadharini na uongo, kwani uongo unapeleka kwenye uovu na uovu hupeleka katika moto. Mtu huendelea kusema ukweli na kujitahidi kuendelea hivyo hadi inarekodiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mkweli. Na mtu huendelea kusema uongo na ataendelea kufanya hivyo hadi itarekodiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni muongo. Hadithi hii, dada zangu katika iman, imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, tumwangazie swahaba huyu mkubwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na sababu za kupewa sifa ya As-Siddiq, yani msema kweli. Anasema Al-Imam An-Nawawi kuwa umma umekubaliana kwa pamoja bila ya kupinga kwamba amepewa sifa ya As-Siddiq, kwamba Abubakar, yani Abubakar amepewa sifa ya As-Siddiq kutokana na kuitikia kwake haraka kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kusita na kukubali maneno yake kwamba daima ni ya kweli, ya ukweli. Alibakia kuwa mkweli maishani mwake wala hajapata kusema uongo hata mara moja. Naye Ibn Kathir amesema kuhusu cheo chake cha As-Siddiq huyu Abubakar radhiallahu anhu, inasemekana kwamba alipewa tokea zama za jahilia kutokana na ukweli uliojulikana kwamba alikuwa ni mkweli. Vile vile inasemekana kwamba amepewa cheo hicho kwa sababu alikuwa daima yuko tayari kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo alilosema. Dada zangu katika imani. Kadhalika Ibn Kathir amesema Al-Hasan Al-Basri na Qatada wamesema, yani alijulikana Abubakar radhiallahu anhu kwa mara ya kwanza kwa cheo hiki cha As-Siddiq, yani msema kweli, asubuhi ya siku ya tukio la Isra. Al-Hakim amesimuliwa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha ambaye amesema washirikina walikuja kwa Abubakar Siddiq, wakamwambia, umemsikia rafiki yako anavyodai? Anadai kwamba amesafiri kwenda Baitul Maqdis kwa siku moja. Akauliza, je, amesema mwenyewe hivyo? Wakajibu ndio. Akasema Abubakar Siddiq kuambia kuwa basi amesema ukweli. Naamini ukweli wake katika mambo yaliyo ya ajabu zaidi kuliko hayo, kama habari kutoka mbinguni asubuhi na jioni, yani wahi wa Qur'an. Tokea hapo Abubakar Siddiq akapewa cheo na sifa ya As-Siddiq. Haya yameripotiwa na Ibn Kathir na akasema kuwa isnadi yake ni nzuri. Dada zangu katika iman. Na kadhalika katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliambia kwa kulipapasa, yani jabali, yani mlima wa Uhud lilipotikisika, athbut Uhud fa innama alayka nabiy wa siddiq wa shahidan. Yani aliambia mlima wa Uhud, tulia, kwani juu yako yumo Mtume sallallahu alaihi wasallam, As-Siddiq na mashuhada wawili, yani Umar na Uthman radhiallahu anhuma. Haya yamepokewa na Bukhari. Shukran jazila.